Shalom, shalom wapendwa, tunawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaendelea katika programu yetu ya mafundisho, mashauri na mahubiri, na kwa majina ni Noiri Justin, Reverend Pasteur, na kwa sasa tulipenda tujifunze katika kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza mstari wa 4, tutashuka kidogo. La parole de l'Éternel me fut adressée en ce mot: avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré. Je t'avais établi prophète des nations. Je répondis à Seigneur éternel, voici, je ne sais point parler, car je suis un enfant. Et l'Éternel me dit, ne dis pas, je suis un enfant, car tu iras vers tous ceux auprès de qui je t'enverrai, et tu diras tout ce que je t'ordonnerai. 8. Nane, ne les crains point, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. Puis l'Éternel étendit sa main et toucha ma bouche, et l'Éternel me dit, voici, je mets mes paroles dans ta bouche. Regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines et que tu détruises, pour que tu bâtisses et que tu plantes. Amen. Tunaona tulianza kwa mstari wa 4 hadi mstari wake wa 10. Wito wa Yeremia. Nimeshangazwa na verse ya 4 na 5, hasa verse ya 5. Kuna maneno mawili yanasema kabla, kabla. Hii maneno kabla kitu fulani hakijatokea nimekujua, kabla haujatoka nimekufanya, kabla, kabla mara pili. Hili neno lina ufunuo mkubwa sana. Neno kabla, kabla linaonyesha ya kwamba Mungu kweli anatujua, na wakati tujatokea katika ulimwengu huyu wa mwili, katika ulimwengu wa roho Mungu ametujua. Ni kusema sisi hatuko watu wenye wameanza leo, sisi ni wa milele. Kama gisi Mungu wetu ni wa milele na sisi pia ni wa milele. Mungu wetu ni roho na sisi ni watu wa kiroho, ila tumevikwa mwili tupate kutumika kuishi katika dunia hii inayogusika. Lakini kabla hatujakuja katika dunia hii inagusika, Mungu ametujua mapema. Tulikuwepo katika Mungu, tumejulikana mapema. Ni yeye alimwambia Yeremia, mtumishi wa Mungu katika taifa la Israeli. Maneno ya Mungu yakamjilia akamwambia hivi, kabla sijakutengeneza katika tumbo ya mama yako nilikujua. Kabla haujaingia, kabla mimba ya mama haijawekwa ndani ya tumbo, kabla mimba haijadungwa, Mungu amemjua Yeremia. Na wakati mimba imeingia ikakomaa miezi 6, miezi 7, miezi 8, miezi 9, kabla Yeremia hajatoka alikuwa alishafanywa kuwa nabii wa mataifa. Maana yake nini? Kabla hatujatokea katika dunia hii, tulishakuwa tayari kile ambacho Mungu ametuita kuwa katika dunia. Ni kusema hichi ambacho tumeitwa kuwa katika dunia hakifanywi na watu au hakitengenezwi na mazingira au sio kitu ambacho ni cha kubahatisha, lakini ni kitu ambacho kinafanywa mapema kabla hatujatokea. Na mstari wake wa 6 unasema hivi, Yeremia alikuwa kama ameshikwa na woga wakati Bwana anaongea na yeye, akasema, Bwana Mungu, tazama mimi sijui hata kusema, tena mimi ni mtoto. Yeremia ameogopa uzito wa maneno ambayo yamemjilia, akamwambia nitakufanya kuwa nabii wa mataifa, na miaka hii midogo kwa hali yangu gisi nilivyo, Maisha yangu gisi yalivyo, ninaogopa kuwa nabii wa mataifa. Ni jambo la kuogopesha sana. Wito wa kinabii, nabii maana yake ni mjumbe wa Bwana, ni kinywa cha Mungu, ni mleta habari wa Mungu, ni sauti ya Mungu katikati ya wanadamu. Na hii dunia, hawa watu ambao ni wapinzani wa Mungu, watu wenye hawana imani kwa Mungu, mimi tu mdogo hivi naweza kuja niwe kinywa cha Mungu. Wafaransa wanasema porte parole wa Mungu, nije nimsemee Mungu ameniambia hivi. Ni maneno ambayo yameogopesha. Yeremia akashikwa na woga, akajibu akasema, ah, Seigneur éternel, voici je ne sais point parler. Kwanza sijui kusema. Pili akasema car je suis un enfant, na kwa sababu ya hiyo mimi ni mtoto mdogo. Moja, sijui kusema. Pili, mimi ni mtoto mdogo. Kuna maneno mawili ambayo yametaka kumtisha Yeremia na kuonyesha ya kwamba hajui kusema. Alifikiria kwamba yale maneno ambayo angeongea kwa niaba yake, na akafikiri ya kwamba ni mtoto mdogo, ukubwa ndio unaleta ujumbe kwa mataifa. Ilikuwa tofauti sana na mawazo ya Yeremia na ile mawazo ya Mungu. Tukienda kwa mstari wake wa 7, et l'Éternel me dit, ne dis pas je suis un enfant, car tu iras vers tous ceux auprès de qui je t'enverrai et tu diras tout ce que je t'ordonnerai. Hapa tunaona ordre, Mungu anatoa amri, anasema ni wewe, hakuna mwingine. Lazima waendee wale ambao nimekutuma kwao, na lazima uwaambie vyote ambavyo nitakuamuru kuwaambia. Hiyo ni maneno ambayo Mungu amemwambia Yeremia, na hii inaonyesha uajabu wa Mungu, inaonyesha ukuu wa Mungu, inaonyesha mamlaka ya Mungu. Ni kusema Mungu akishachagua na ameamua kuchagua huyo na ameamua kumfanya huyo mtu hivyo, anamtoa muhali ya ukawaida, anamfanya kuwa tofauti na kawaida, anampandisha kwa kimo cha sawa na vile alivyomuitia. Haangalii kama anajua kusema au haangalii kama ana pesa au ana pesa, haangalii jamaa yake, haangalii ukubwa, haangalii unene, lakini anaangalia kile anachopanga ule mtu kufanya. Ni pale alimwambia Yeremia, usiniambie kama sijui kusema na siko mtoto, sababu ni wewe, ni wewe nimekuita, utaenda kuwaambia yote ambao nimekuamuru kuwaambia. Ni kusema Mungu ataweka maneno ndani ya Yeremia ambayo yatawafikia wale watu. Yeremia ni chombo tu ambacho Mungu atapitia ili ujumbe wa Bwana uwafikie wale watu. Akaendelea kusema hivi, ne les crains point, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. Usiwaogope, sababu nitakuwa pamoja nawe ili nikuokoe. Najua kama wao ni simba wakali wabaya, wana asilia ya kuangamiza, wanajaa chuki, wana hasira, wanakataa neno la Mungu, hawapendi kweli. Lakini anasema usiwaogope, nitakuokoa, sababu nitakuwa pamoja nawe. Mungu hapa alipenda kujifunua, kuonyesha kwamba yeye ni mkuu kuliko wote, ana neno la mwisho. Akinguruma hata wenye nguvu wanakaa kimya, wanatishika na wanaogopa. Anasema akiwa upande wetu hakuna wezaye kuwa juu yetu, akiwa pamoja nasi hatuna cha kuogopa. Iwe chochote iwe lolote, hatupashi kuogopa, lakini tunapaswa kuendea kile ambacho ametutuma kwenda na kufanya. Alisema usiogope, na hapa chini akasema nitakuokoa, asema Bwana. 9 anasema hivi, anakazia: Puis l'Éternel étendit sa main et toucha ma bouche, et l'Éternel me dit, voici je mets mes paroles dans ta bouche. Bwana akamwambia hivi, akanyosha mkono juu ya Yeremia akagusa kinywa chake. Katika kugusa kinywa pako kutakasa, pako kuweka wakfu, pako kuweka pembeni kile kinywa, hapana juu Ya mambo mengine, lakini kinakuwa kinywa cha Bwana, kinakuwa kinywa cha Mungu, inakuwa spika ya Bwana yenye Bwana atapitia, mikrofoni yake atapitia ili watu wapokee maneno. Ndio maana hatuna cha kuogopa kama Bwana ametuita. Kama umeingizwa katika wito, hauwezi kuogopa miaka yako, uogope kimo chako, haujui kusema au unajua kusema, nguvu zako, uwezo wako, gisi ulivyo, Bwana akikuita utasimama, mengine atajipa. Tunaona amenyosha mkono peke yake, kile kinywa ambacho kilikuwa kijui kusema, Bwana akakigusa, akanyosha mkono wake akagusa kinywa cha Yeremia, kikapata uwezo tofauti. Walio na Mungu, walio katika wito wa Mungu sio watu wa kawaida, wana uwezo mwingine, sababu wameguswa, wamelindwa, wameamrishwa na Bwana, wako chini ya amri ya Mungu ili waende kufikia kile ambacho Bwana amewaitia. Ndio maana wasiogopi. Akamwambia hivi, tazama, naweka maneno yangu ndani ya kinywa chako. Kama Mungu ametuita, hatuna haja ya kujigombania, tujue yote itakayofanyika ni yale ambayo Bwana ameweka ndani yetu, lazima yatokee. Sawa, sisi ni vyombo tu, lakini tumepakizwa uwezo, maneno, utajiri na nguvu ili zifanye kile ambacho Bwana anapenda kitokee. Akasema hivi kwa mstari wa 10, regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines et que tu détruises, pour que tu bâtisses et que tu plantes. Anamwambia Yeremia, ninakuweka sasa leo, leo ninaikamilisha, ninaihakikisha ya kwamba katikati ya mataifa ninakupa uwezo wa kung'oa, uwezo wa kukata, uwezo wa kuharibu, uwezo wa kuangamiza, ili ujenge na upandikize tena. Tukiitwa na Mungu tuna uwezo tofauti. Mtu wa Mungu mpendwa, uliyeamini, hauko mtu wa kawaida. Kama Mungu amekuita, hautakuwa mtupu, hautakuwa mwepesi mwepesi, hautakuwa leja leja. Mungu ataweka nguvu ndani yako, na hiyo nguvu itakuwa na uwezo wa ajabu. Atakupatia nguvu ya kufanya chote ambacho umeitiwa kufanya, na hapata kuwa kiziwizi, hapata kuwa kibambazi, sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Vitu vikisimama mbele yako utaviangusha, ikiinuka vitabomoka. Hata vingine vimepandwa na dunia na shetani, wewe utapewa uwezo wa kuving'oa vitoke, vibanduke, na kisha wewe utapandikiza vipya na utajenga vipya. Tulipewa uwezo wa kugeuza mazingira yaliyopo kwa njia ya neno la Mungu kulingana na wito na kile ambacho Mungu ametuitia kuwa. Mwa ile eneo ambao tumeitiwa kufanya kazi, tumeitwa kugeuza mazingira, kugeuza matumikio, kugeuza kazi, kugeuza picha, tulete sura ya Mungu pote mahali tupo. Ndio maana watu wa Mungu ni vyombo vya mageuzi pote kwenye wanafika. Kama palikuwa kazi za giza, palikuwa uwezo wa shetani, palikuwa nguvu mbaya, palikuwa mazingira mabaya, hali mbaya, dunia mbaya, wakifika pale lazima wageuze, waite ufalme wa Mungu ushuke pale na picha ya Mungu ionekane. So kazi ya Mungu ni kujenga, kuleta utulivu na kuleta mielekeo mzuri na maisha yanayompendeza Bwana. 11 inasema hivi: la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots que tu vois, Jérémie. Je répondis, oui, je vois une branche d'amandier. Et l'Éternel me dit, tu as bien vu, car je veille sur ma parole pour l'exécuter. Unaona nini? Akasema nimeona mti. Asema branche, tawi. Lakini akamwambia sawa, umeona vizuri. Ninakwambia hivi, umeona vizuri, ninakuhakikishia mimi niko nyuma ya neno langu ili nipate kulihakikisha, kulikamilisha, ninalisindikiza ili nilitimize. Mungu akikuita na anakwambia neno, mwenyewe anaisindikizaga hatua kwa hatua, siku baada ya siku, mpaka litokee kuwa. Hata kama uko mdogo, hata kama hujui kusema, hata kama Jamaa yako ni aina gani, Mungu atakusindikiza mpaka alichokisema kiende kutimilika. Acha niruke kwa mstari wake wa 19. Mstari wa 19 inasema hivi: watakufanya vita, ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. Nitakukazia neno hili nikisema hivi, wewe uliyeitwa, ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, kanisa la Bwana. Tunajua hakuna wito wenye hauna upinzani. Hakuna safari ya watu wa Mungu yenye haina vizuizi na vikwazo. Havina budi kutokea. Watu wanaweza kuinuka, wanatupinga kabisa, wanatukatalia kusogea. Ulimwengu wa giza unaweza kuinuka, unazusha shida, magonjwa, ukame, ukiwa katika safari zetu. Lakini Mungu usindikiza neno lake mpaka litimilike. Hatwendi wenyewe, tunasindikizwa, na anayetusindikiza ana uwezo kuliko kila kitu, ana nguvu kuliko vyote na kuliko wote. Hata wakatae, hata wapinge, aliyoyasema lazima yatokee. Ndiyo maana usiogope. Nasema hivi, watakufanya vita au vitakufanya vita, lakini hawatakushinda, sababu Bwana yu pamoja nawe ili akuokoe. Ninakutangazia ushindi na wokovu kwa neno hili. Uko katika vita na mapambano, umeshikwa na woga, una vitisho juu ya wito wako na safari yako, karibu uende kufikia ahadi zako, lakini upinzani ni mkubwa, ni mkali, ni mzito. Watakufanya vita, lakini hawatakushinda. Bwana iko nyuma ya neno lake ili apate kulihakikisha. Simama kwa zamu nzuri, usiepuki, usipotoki, usiogope, usitetemeki. Linda imani yako, simama vizuri. Watakufanya vita, lakini hawatakushinda. Wito wako ni ule ule, aliyekuita ni ule ule, ni mkamilifu, hageuki, hageuzwi. Simama vizuri, usijali kile ulicho, Bwana atatenda sawa gisi alivyokuita. Mungu akubariki. Asante.